Ahmadi Khalfani Buteme, mwenyekiti wa kijiji cha Mlangala ambacho ndio kijiji chenye tukio. Nimefurahi sana kupata mwaliko wa shughuli hii, japo mtu mwingine mwenye mawazo potofu angeweza kusema mbona Muislamu anawezaje kuhudhuria shughuli hii ya Kikristo? Sisi viongozi wa serikali hatuna ubaguzi. Kiongozi yoyote awe wa imani au wa serikali aliyoko kwenye maeneo yetu tunapaswa kuunga mkono. Kama tunavyoona mama yetu Samia Suluhu Hassan ni Muislamu, lakini kwenye shughuli za Kikristo yuko kipau mbele. Huo ndio utaratibu wa nchi yetu. Kwa hiyo nisipoteze muda sana, nimepewa nafasi ya kujitambulisha ili shughuli zingine ziweze kuendelea. Asanteni sana kunisikiliza.
Haya, zawadi. Kama una zawadi maalum unaleta. Zawadi maalum. Zawadi maalum.
Lakini zaidi mpate kutubu, lakini zaidi mpate kutubu.
Zawadi maalum njoo uandikishe hapa. Nimeshapata watu 6. Zawadi maalum njoo uandikishe. Zawadi maalum njoo uandikishe hapa.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani kamilifu, pia sitakuweza kuhamisha milima kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo si kitu mimi.
Byabato safi. Haya, asante sana, asante sana. Umoja wa Makatekista, wana zawadi. Umoja wa Makatekista, karibu sana, karibu sana.
Maalum ya mwisho kabla sijakuja kwa mapadri na masista. Dereva yupo, dereva ambaye anamuendesha sana Father Byabato. Karibu sana. Karibu sana dereva. Anamuendesha sana magari. Asante sana, asante sana. Ni zawadi, zamu ya zawadi kutoka kwa masista. Masista karibuni sana. Karibuni sana. Asante, asante sana. Unaambiwa saizi hapa tuko hewani. Yaani tukisema tuko hewani tuko live. Au mubashara. Sema mubashara. Radio Maria, karibuni sana. Hawa wanawaturusha, tuko hewani hawa. Karibuni sana kwa zawadi.
Ukanijalia akili na hekima, wewe wa upendo, wewe mtukufu, wewe wa rehema, Mungu milele. Unanipenda Bwana wangu hakika, nakushukuru kwa kuniumba nilivyo. Unanijali amenihakika, neno mengi hata siwezi kueleza. Bwana nashukuru kwa neema zako, wema wa ajabu wanijalia. Bwana nashukuru kwa neema zako, wema wa ajabu wanijalia.